Kwa majina anaitwa John Bundala Kasandiko. Mi shabiki wa Yanga lialia.
Mchezo wa leo unaonaje?
Mchezo wa leo uko sawa, endapo karata zikichangwa fresh, mchezo utakuwa sawa.
Kwa nini unasema endapo na isiwe kwamba uhakika?
Mi nasema hivyo kulingana na maingizo jipya hayo aliyoingia. Unaona? Unaona kama nanili huyu Khalid Aucho ana mechi nyingi hajacheza, unaona? Alafu ukiangalia huyu Pacome na ametoka kwenye injury, unaona? Huyu Khalid Aucho hana fitness match, unaona? Ukiangalia hayo maingizo akiingia leo, sidhani kama ataperform kama siku zingine.
Kwa nini acheze Khalid wakati unahisi kwamba anasuasua na asicheze nungunungu pale katikati?
Mi kwa jinsi nilivyoona, bora tu angecheza nungunungu. Kwa sababu yule jamaa alicheza ile siku na alionyesha na aliperform jinsi ilivyokuwa inatakiwa. Unaona? Ndio hivyo. Na mimi ningependa tu kama ange nani first 11 angeanza huyo nani nungunungu. Kama angepwaya substitution zingefanyika zingine, kama huyo angeingia Aucho ni sawa.
Utabiri wako?
Utabiri wangu mimi Yanga atafuzu.
Anapiga goli ngapi?
Goli lenda labda atatoka kwa ataingia kwa nani? Kwa goli. Unaona kama 1-1 draw, kwa sababu yeye nyumbani hakuruhusu goli. Ndio hivyo. Kwa sababu ni timu yangu siwezi nikasema atatoka.
Kwa hiyo kwa upande wako utakwenda kuchekea chooni au utakwenda kulia chooni?
Kuhusu hayo mimi siwezi popote pale. Mimi hata kwenye kiprefti pale mimi nitaanza kucheka tu. Unaona siwezi nikalia kwa sababu timu yangu mimi naiamini.
Kwa majina yetu Elias Yohana Joseph Tonyongo aka Nyangulo, mshabiki wa Yanga dam dam. Yani ni hivi, Pacome Zizu wa Cote d'Ivoire wa Ivory Coast ni hatari. Mamelodi Masandawana wana kazi ya kufanya pale hivi. Gamondi ni mwaminia sana, ni hatari. Eh bwana, Aziki ule mguu wake wa kulia na kupanda kitandani, ila kushoto ni hatari. Mimi naulipia, naweza kulipia hata kulipia, yani ni hivi, ni hatari. Ila Yanga ni hatari baba.
Braza wangu nikwambie huyu anapiga piga kelele. Kwa sababu gani nakwambia? Wale Masandawana kanyimbo kake ni Masandawana, ukishasikia wale wanachafuka akili. Huyu anapiga piga kelele hajui chochote. Mimi nakwambia kule utasikilizia goli 5 mtu anakaa. Hivi unajua sawa vizuri wewe?
Huyo mwa Simba na njaa. Huyo mwana Simba ana njaa. Ikifika game yake ya saa 5 aje atafuta mimi nimpe kiingilio. Una buku mfukoni baba. Toa buku mfukoni.
Blaza, chana buku, sikiliza.
Hata buku hana njaa.
Buku za watoto tunaongelea Simba na
mwili mwenyewe hana. Mwili mwenyewe hana, unaona? Mwili mwenyewe hana. Wala mimi sina hela lakini mwili wangu kibonge, si unaona? Na sina hela.
Sikia brother, tunaongelea Simba na Yanga, sawa? Mimi namwambiaje huyu, sikiliza. Mimi namwambiaje huyu kwamba Yanga akishinda leo anitafute popote, anifanye chochote. Yanga akishinda leo, na yeye aniambie kama ukweli Simba akishinda leo afanye nini? Huyu hapa azungumze, hawezi kuzungumza huyu hapa.
Huyu anachokiongea kijui. Unaona? Ana Paul Marijobe na Pacome Zizu wa Ivory Coast. Unaona? Na Kia Zizi yule dogo Clement Mzize under 20 anatesa, ni hatari.
Mimi ni Zax wa Natali, kule kwetu napajua, kule kwetu Natali napajua, kuna ndugu zangu wa Gauteng, kuna Mpumalanga, kuna Pretoria, wale watoto nawafahamu vizuri. Sikiliza nikwambia, watoto wa Madiba, watoto wa Mandela wamechafuka akili. Angalia kipindi kile ule Umkhonto Sizwe wanapambania uhuru wao. Leo anakuta amevuruga huyu Yanga anaongea nini? Leo anapigwa kama ngoma. Yaani unajua anapigwa kama ngoma, utaniambia?
Huwezi kuniambia unapiga Mwarabu, una Paul Marijobe. Sawa, yule Paul Marijobe hata yule Mbangula afikiwa wa nani wa prison. Asema huyu hapa hivi. Yule Mbangula ni hatari. Kampiga pale ya Manula mpaka sasa hivi ya Manula kasha staff mpira, amesema bora afanye zake biashara pale pale Kariakoo.
Braza, hizi ni kelele za chura zimzuii tembo kunywa maji. Braza, sisi ni timu kubwa. Sisi hawa tumewafundisha kila kitu. Sisi ndio tumewatengenezea njia kwenda robo. Leo hii wanajilea kwa sababu yetu sisi, watu angalia sisi. Na sisi tulikuwa tunasubiri hao waje ili sisi tupige hatua, kwa sababu hawa ni ndugu zetu sisi. Hatuwezi kupiga hatua ndugu zetu hawajapiga hatua. Tulikuwa tunasubiri tuende robo miaka yote, tusogee watufikie robo, sisi tuende nusu finali. Nusu finali hao hawaioni. Labda sio watoto
I say mimi siwezi kubato na mwana Simba kwa sasa. Siwezi kubato na mwana Simba kwa sasa kwa sababu hana wachezaji wenye quality ya kucompare na Young Africans. Ana wachezaji gani wenye quality ya kucompare na mimi?
Blaza, mpira sio quality, mpira akili na ujuzi. Kuna mtoto anaitwa Chama, kila siku akija Aziz Ki wanamlinganisha, akija Pacome wanamlinganisha, sio akija Aucho wanamlinganisha. Yule mtoto ashashindikana na aliwaonesha kwenye game na Jwaneng Galaxy, wanajua hawa wanajizima data tu, wanajitoa ufahamu. South Africa najua mimi blaza, South Africa naifahamu mimi ya kwa Madiba ya wao wasosha wale watoto wameshindikana wale watoto, utaniambia kuna mtu anaitwa Themba Zwane pale, kuna mtu anamaliza.
Pale pale Modiba wale wote wanafanya kila kitu.
Hakuna cha Themba Zwane wala Modau wala Mvala na Ziki na Pacome na Yaokwasi na Aucho ni hatari.
Yule pale amsaidie mwana Yanga mwenzake, amsaidie yule pale, amsaidie mwana Yanga mwenzake, yule amshangaa, amsaidie.
Pale Yanga, pale Yanga ni hatari.